Wiki hii, kwa maana ya Jumatano ya wiki hii, nilikuwekea story hapa kutokana na kile ambacho Mama Dangote alikiandika kwenye peji yake ya Instagram, akiweka picha ya Naseeb Junior akiwa mdogo kama hivi, lakini pia picha ya Diamond Platnumz kipindi kile mtoto, alafu akaandika kwamba huyu sasa ndiye Diamond Platnumz. Hii picha imekuwa ikisambaa sana mtandaoni, wengi wakipigilia msumari ya kwamba pengine Mama Dangote anaandika hivi akiashiria kwamba huu upande mwingine wa Hamisa Mobetto na mtoto wake DYLAN kama hautambui ama hafikirii kama ni mtoto wa Diamond. Nimeona hii picha imekuwa inazunguka pia kwa wale machawa wote wa Wasafi. Nimeona Juma Lokole pia naye anaposti, like watu wengi wale timu Wasafi wamekuwa wanaposti hiyo kuonyesha kwamba haya ndo majibu ya mama mwenye mtoto, mama yake Diamond Platnumz, kwamba anaamini Naseeb Junior ndio mtoto wa Diamond Platnumz kwa sababu amefanana naye kwa kiasi kikubwa sana. So maswali yakawa ni mengi sana, vipi kuhusu upande wa pili, na comments nyingi sana zikawa zinamwataki Hamisa Mobetto, vitu vingine vingi sana viliendelea. So Hamisa masaa kadhaa mbele baada ya Mama Dangote kupost hivyo, ameenda kwenye page yake ya Instagram. Hii ni post ambayo ina comments nyingi sana. Ameweka tu picha yake alafu akaandika, tulishajua nafasi zetu kwenye mioyo ya baadhi ya watu, kwa hiyo tunaishi kwenye mipaka walioamua kutuwekea. Akiweka emoji deuces akimaanisha tu peace na kusmile. Kuna comments hapa zaidi ya 1421, wengi wakiongea kile ambacho nimekueleza kwamba ni kama anamjibu Mama Dangote kwamba like I'm cool, niko sawa, nilishajua nafasi yangu, maisha yanaendelea, wala sina pressure, kutokana na kile ambacho kimekuwa kina circulate ama kinazunguka huko mtandaoni kikimuhusisha mtoto wake DYLAN, na namna ambavyo Mama Dangote ameiandika ndio hivyo ambavyo wale timu Wasafi wengi ambao wanazungumza sana, especially Juma na wengine wengi, wamekuwa wanaiportray hivyo kwamba huyu ndio mtoto wetu sasa, unanielewa vizuri. Kwenye comments hapa watu wengi nimeona wamepita, nimeona of course boyfriend wa Hamisa Mobetto amekuja kuandika your place is in my heart forever. Hamisa akamwekea emoji ya kopa na emoji ya kushukuru. Mamake pia Hamisa amekuja kuandika hapa, mamake na mama nakupenda. Hamisa amemwambia mama me. Faima ameweka emoji tu za love hapa. Mashabiki sasa, huyu ameandika ni kweli dada, jitulilie zako tu wala usipate tabu, wale wa kupiga vijembe endelea na mtoto wako, Mungu atakusimamia. Mwingine ameandika da, ni vile tu nilichelewa kuja mjini leo, dada mzuri sana. Mwingine kaandika nimeumia sana Mama Dangote kuandika vile jamani, sasa ndio nini? Yaani inaonekana kabisa wazi wazi anakukataa. Ni bora kama umejua nafasi yako, pambana shoga yangu, Mungu yuko nyuma yako. Ameandika mwingine, wengine lazima waongee chochote ndo wafurahie maisha ya wengine yakienda kombo. Yaani mtu kweli unawezaje kukaa na damu yako? Si DNA ifanyike mambo yaishe. Mwingine kaandika dada wa taifa alishasema fanyeni DNA mchongo uishe, achaneni mambo ya kupigana vijembe huko social media. Mwingine kaandika malikia wa nguvu na kukubali, hujawahi kutetereka, simama hapo hapo dada yangu, usiumbishwe na maneno ya waja. Mwingine akamwandikia ni ukweli, kuna muda najiuliza mbona kama haifanani hivi, ila nikiangalia yule Naseeb Junior kama kopi kabisa ya Diamond, huku upande mwingine mbona kuna maswali mengi. Huyu kajibiwa kwa comments nyingi sana za matusi, timu Hamisa wamemshambulia sana hapa. Mwingine ameandika mimi nakupenda mwenzako na vile uko strong basi ndo kabisa unanimaliza dada wewe mzuri. This is what I always wanted to hear from you, boundaries baby girl. Ameweka emoji za love. Life is about boundaries. Continue raising your beautiful kids. Unanielewa? So wengi wanamsupport. We love you much Misa wetu no matter what. Achana nao wenye wivu wakajinyonge na toilet paper. Wengine ni mashiga wana rock kwa du. Sawa, ameandika maneno mengi sana kachanganya hapa, sielewi tena maanisha nini. So ndio hivyo, watu wengi wamepita hapa kwenye comments wakiandika hayo ambayo wameyasikia. Niambie una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.